Familia moja katika kaunti imeanza msimu wa Krismasi na shamra shamra aina yake baada ya mama yao kufikisha miaka 117, na hapo walimwandalia karamu iliyoongozwa na kanisa.
Mtazamaji, Margaret Kagondu bado ana nguvu kiasi chake na kumakinika vilivyo katika safari yake baada ya kuwaona vitukuu wake.
Jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi.
Lois Wangoi.
Margaret Kagondu Kago anaweza kusakata densi akiwa na miaka 117. Hapa anacheza densi na kasisi wake aliyeongoza familia, jamii na marafiki katika sherehe za kuadhimisha miaka zaidi ya 100 duniani. Hii ni hatua kubwa kwa mama na nyanya huyu ambaye amekiona kizazi chake cha nne na kupewa jina la kipekee tena la kifahari, Maito. Na anapoketi kanisani kwa misa ya sherehe yake, masikioni ana matundu ambayo yanaashiria kizazi chake cha kale, huku uso wake ukipendeza kwa makunyanzi au mikunjo michache ikilinganishwa na miongo 11 aliyoishi duniani.
Najua siri ya kuwekwa hii miaka yote, kitu ya kwanza ni upendo na umoja. Mama yetu anapenda watu.
Hapa nyanya aliamua kujikwatua mavazi na mapambo meupe, huku akihakikisha amejifunika vizuri hadi miguuni, kisha kuvaa kiatu cheupe kukamilisha ulimbwende katika siku yake kubwa.
Tumekuja siku ya leo kusherekea miaka 117 ya Margaret Kagondu Kago, mama mzee ambaye ametulea. Yeye ndio mkubwa kushinda baba yangu, kwa hivyo yeye ni shangazi yangu.
Kanisani wengi walichukua nafasi kumpongeza ajuza huyu, wengine wakimwomba baraka, na hapa aliwapa kitamaduni kutema mate kifuani au mikononi mwao, na hapo baadaye ikawa ni mlo kwa heshima ya nyanya huyu.
Tumekuja mahali hapa tukate keki kwa sababu tunajua ya kwamba afadhali upee mzazi yako maua akiwa hai kuliko ungojee akufe ndio munulie sanduku ya 30,000.
Kufikisha miaka 117 sio kitu rahisi, kwa sababu tunashukuru Mungu sana.
Akiwa na miaka 117, macho ya Kagondu yanaona kila kitu, fahamu zake zikiwa 100% na masikio yake yakiwa na uwezo wa kusikia yote. Ni mwingi wa miaka na watoto 7. Mwanawe wa kwanza alifariki dunia akiwa na miaka 90, huku mjukuu wake wa kwanza akiwa na miaka 65.
Yule kwanza nikutarungama.
Nimefurahi sana mchana wa leo, namshukuru Mungu na familia yangu yote.
Eni.
Lois Wangoi, NTV.